Hii hapa tunaita ni breaking news. Ni dakika chache tu ambapo taarifa hii imeweza kutufikia mezani mwetu kupitia dawati la Dream Online TV, kujiuzulu kwa BABRA GONZALEZ ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Hii hapa sio tetesi, ila ni habari kamili na imethibitishwa na Barbara mwenyewe, ambapo basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka bayana basi kuachana na Simba Sports Club, lakini pia ameweka sababu ama ameweka bayana kilichosababisha yeye basi kujiuzuru ndani ya Simba Sports Club. Kuna nini basi? Yote kwa yote nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Rehema Kavishe. Basi kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram leo hii hapa tarehe 10 mwezi wa 12 2022, ikiwa ni saa 12 na dakika kama 10 hivi, basi aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kulithibitisha hilo. Basi na mimi nitaenda kunukuu kile kitu ambacho ameweza kukisema ama kukiandika BABRA GONZALEZ. Ameandika hivi: tarehe 10 Disemba 2022, leo nimeandika barua ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mapito transition na makabidhiano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wadhifa na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, yaani moja, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sport Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana. Nawatakia mafanikio mema. Simba nguvu moja. BABRA GONZALEZ. Bana, hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kunukuu alichokiandika BABRA GONZALEZ kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo basi amethibitisha kuwa anaondoka na watu basi mbalimbali ikiwemo Privaldinho, huyu akiwa ni kiongozi ndani ya Yanga, anasema kila laheri kwenye safari yako mpya. Lakini huyu mwingine anasema bada, anasema great work, all the best for whatever good that the future has reserved for you. Lakini huyu mwingine hapa anasema kwamba lakini suala la try again, kukupigia makofi usilinyamaze, kukupiga makofi usilinyamaze kimya madamu. Bana, huyu mwingine anasema kwamba proud of you and the journey you have been on. Huyu anasema kwamba leo nafanya sherehe kwangu leo, jamani DJ atakuwa Haji Manara, namkaribisha. Huyu anasema kila laheri mtani. Huyu anasema kwamba afadhali. Haya, huyu mwingine anasema kwamba asante sana, nenda mama, nimefurahi sana sana. Huyu mwingine anasema kwamba alo, sio vizuri. Huyu anasema sasa ni ungesubiri kwanza hata kombe la dunia liishe, basi hata hili mechi ya Morocco kwa iishe. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ndo chanzo cha Manara kuondoka, alafu leo wewe unajiuzuru, si afadhali ungeondoka utuachie Manara. Huyu mwingine anasema kwamba kabla Hujaondoka, tuambie bilioni 20 ziko wapi? Huyu hapa anasema kwamba lipa madeni ya wachezaji kwanza. Huyu hapa anasema kwamba wachumiani tumbo ndo tatizo. Huyu hapa anasema kwamba hapo ndo maana yake na Mudi Kasepa. Bana, ni maoni mbalimbali. Wewe pia una nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako kuhusiana na hicho ambacho kimetokea, kujiuzulu kwa BABRA GONZALEZ, afisa mtendaji mkuu wa Simba, ambapo basi ametoa mwezi mmoja tu watakapomchagua mwingine aweze kukabidhi kazi na mambo mengine kama hayo, lakini kuanzia Januari hatakuwa kiongozi wa Simba Sports Club. Unaitwa Rehema Kavishe, na wewe dropisha comment yako kwa hicho ambacho kimetokea, Barbara kuachana na Simba, nini ambacho kipo ndani ya Simba, nini ambacho kipo chini ya kapeti? Una nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini na tutaendelea kukuletea yote ambayo yamesababisha haya, nini hasa basi kinaendelea ndani ya Simba. Cha msingi tu kuwa karibu na sisi, hakikisha kwamba umesubscribe, usikae kabisa mbali na sisi. Naitwa Rehema Kavishe, langu jina binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV, na break news kama hizo tutaendelea kuzisogeza hapa hapa ndani ya Simba ya Dream Online TV.